Kitabu cha Mithali sura ya 29 na ya 30. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Karibuni wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, ninakualika uweze kuungana na sisi muda huu kwa kuandaa Biblia yako karibu, ili pindi utakaposikia neno la Mungu linasomwa na wewe unafuatilizia kwenye Biblia yako. Lakini pia kama unapenda kuvisoma vitabu hivi kila wakati na muda wowote unaotaka, tembelea ukurasa wetu wa YouTube na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV. Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Ukiwa huko utakutana na vitabu vyote vya Biblia kuanzia mwanzo na kuendelea. Utakuwa unasoma muda wowote na kuendelea kuimarishwa. Kwa upande wa YouTube usisahau kusubscribe, na upande wa Facebook usisahau kufollow kama bado hujasubscribe na kufollow chaneli zetu. Tusali tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao unatupa kwenda kulisoma neno lako takatifu. Tunaamini Bwana upendo wako uko na sisi na neema yako iko na sisi. Tunaomba uturehemu Bwana kila maeneo tuliyokosea, damu ya Yesu itusafishe tuweze kuwa safi sawasawa na mkono wa Mungu. Roho Mtakatifu karibu tusimamie ili neno hili lipate kututia nguvu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana. Tunaendelea na kitabu cha Mithali. Siku ya leo tutasoma sura ya 29 na ya 30. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi kusoma neno la Mungu.
Mlango wa 29. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi, bali mwovu atawalapo, watu huugua. Apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapanya mali. Mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Mwenye kujipendekeza kwa jirani yake hutandika wavu ili kuitega miguu yake. Kuna mtego katika kosa la mtu mbaya, bali mwenye haki huimba na kufurahi. Mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Watu wenye dharau huwasha mji moto, bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Mwenye hekima akijadiliana na mpumbavu, akikasirika au akicheka, pia hapana raha. Wamwagao damu humchukia mtu mkamilifu, bali wenye haki humtunza nafsi yake. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa waovu. Maskini na mdhalimu hukutana pamoja, Bwana huwatia nuru macho yao wote wawili. Mfalme awahukumuye maskini kwa uaminifu, kiti chake cha enzi kitathibitika milele. Fimbo ya maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Waovu wakiongezeka, maasi huongezeka, bali wenye haki watayatazama maanguko yao. Mrudi mwanao, naye atakustarehesha; naam, atakufurahisha nafsi yako. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, maana ajapoyafahamu hataitika. Je, umemwona mtu mwenye kuhamaki katika maneno? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Amtunduiaye mtumwa wake tangu utoto, mwisho wake atakuwa ni mwanawe. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Mshiriki wa mwivi huichukia nafsi yake mwenyewe, asikia maapizo, wala hana neno. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Watu wengi hutafuta upendeleo wa mkuu, bali hukumu ya kila mtu hutoka kwa Bwana. Mtu aliyedhalimu ni chukizo kwa wenye haki, na mnyofu wa mwenendo ni chukizo kwa waovu. Mlango wa 30. Maneno ya Aguri bin Yake. Mausia mtu huyu aliyomwambia Ithieli, naam, Ithieli na Ukali. Hakika nimekuwa kama mnyama, wala si mtu, wala sina ufahamu wa mwanadamu, wala sikujifunza hekima, wala sina maarifa ya kumjua Mtakatifu. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafungua maji ndani ya nguo yake?
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe, kama wajua? Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo. Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime; matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema, Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba, na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Usimchongee mtumwa kwa bwana wake, asije akakulaani ukaonekana una hatia. Kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao, wala hawambariki mama yao. Kuna kizazi cha watu waliosafi machoni pao wenyewe, ambao hawakuoshwa uchafu wao. Kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini, na kope zao zimeinuka sana. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga, na vigego vyao ni kama visu, ili kuwala maskini waondolewe katika nchi, na wahitaji katika wanadamu. Mruba anao binti wawili, waliao, nipe, nipe. Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe, naam, vinne visivyosema basi: kuzimu, na tumbo lisilozaa, nchi isiyoshiba maji, na moto usiosema basi. Jicho la mtu amdhihakie babaye, na kudharau kumtii mamaye. Kunguru wa bondeni wataling'oa, na vifaranga vya tai watalila. Kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu, naam, kuna manne nisiyoyafahamu: mwendo wa tai katika hewa, na mwendo wa nyoka juu ya mwamba, mwendo wa merikebu katikati ya bahari, na mwendo wa mtu pamoja na msichana. Hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu. Hula akapangusa kinywa chake, akasema, sikufanya uovu. Kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka, naam, kwa ajili ya manne haiwezi kuvumilia: mtumwa apatapo kuwa mfalme, mpumbavu ashibapo chakula, mwanamke mwenye kuchukiza aolewapo, na mjakazi aliyemrithi wa bibi yake. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme. Kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza, naam, wanne walio na mwendo mzuri: Simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yote; jimbi aendaye tambo, na beberu, na mfalme ambaye haasiki. Ikiwa umefanya kipumbavu kwa kujikuza, au ikiwa umewaza mabaya, basi weka mkono wako juu ya kinywa chako. Kwa maana kupiga maziwa huleta siagi, na kupiga pua hutokeza damu; kadhalika kuchochea hasira hutokeza ugomvi.